Good morning, good morning. Good morning. Good morning. I am having fufu leftover. I'm around. Happy New Year. Kwa tuliobahatika kuiona 2021. Tumshukuru Sagodi. Tumshukuru Sagodi kwa kweli. If you made it to 2021, cheers, happy new year and karibuni fufu with beef, red beef sauce. Mimi nina matatizo. Don't come for me. Whenever I buy mtindi, plain yogurt, ni urithi ambao nimeurithi kutoka kwa babangu. Washamba sisi, mshamba tabakia kuwa mshamba. We don't throw this, mnaita kopo, but si hatuiti kopo. Tunaita glasi. We don't throw these glasses away. We never do. We use them. I do. My dad does. It is a problem that runs in the blood in the family. So mkiniona nakunywa kwenye makopo, mwenzenu si makopo huku kwetu ni glasi. Juzi nilibishana na Msukuma. Kaja kaniuliza, Mariam, katoka kuambua na baba hii glasi, afu kanifuata mimi. Mariam, hii timu nahitaji. Ikanitoka tu glasi. Ah, kumbe baba aliniambia kwamba huku kwenu mnaitaga glasi. Kwetu tunaitaga kopo. Kopo hili. Jamani, hili kopo, hii glasi. Spend the day with me. A Tanzanian girl eating fufu. How did I come about to kuwezaring kula hizi? I studied with a lot of West Africans and I did date a lot of West Africans too, so I was accustomed to their food. My motto is the same. I live life kwa uwezo wangu. Najikuna napojipata, nafanya kile ninachokuwa na uwezo nacho, so kuwa na uwezo nacho, I just live it. I don't force things, I just try to live life. And I'm trying to stay off grid kidogo. Najaribu kupunguza kuishi life on a fast lane. As in haya maisha tunaenda nayo mbio sana, I say. We're going really fast and we're going nowhere. Most of us are just going fast and we're not going anywhere. So I need to slow my pace down, slow my roll, breathe, look around, surroundings zangu, what's going on, who's doing what, and live. So that's my motto. That's what I have been trying to do. And I think what I'm trying to do is working. Most people are telling me I'm starting to look better, I'm starting to look good. Whatever it is that I'm doing, I guess it's working. So let me finish my fufu and I'll see you guys when I'm on my way to work. Japo kwa mfano dira tu au niko zangu job, nimetulia, nimechill kabisa. Usually nikiwa kazini, there's nothing much I can vlog. Hata kama I can vlog inakuwa ngumu because director, editor, producer is hard. So na direct watu wengine, na waproducia watu wengine, na editia watu wengine, mashirika hivyo. So I work where I work kwenye TV station moja hivi kubwa sana. And yeah, the reason why sionekani sana these days is because I am juggling my life Everything in general, work, I'm back in school, I'm doing my postgraduate, and my life in general, my own personal projects, my own personal growth, love, family, friends. Those things are hard. Adulting is hard. We kama unaona ni rahisi, unaona rahisi wewe. Na sipendi kuchanganya mambo sana. I just like to concentrate on kitu kimoja kwa wakati mmoja, nikakimaliza, kikaisha, nikajua kimefanikiwa, hakijafanikiwa. Anyway, the reason why hamunioni sana is just I'm going slow, I'm living my life, alafu I am trying to stay off grid. Tunaita off grid. I'm trying. Living off grid is hard, but as long as nikisema mimi ni Mwafrika. Waalaikum salam chiche dada.
Chichi, hamjambo?
Jambo. As long as jambo.
Wazima nyote?
Wazima wewe tu.
Karibuni. Ah, mkia farasi huo.
Piga kelele tuachia nchi yake.
Mashallah.
Bro out, bro out, bro out tu, bro out tu.
Hiyo eh?
Kopo 5,000 tu.
Ah.
Hamna hata mchanganyiko wa bei wala nini.
Safarini ambao kuna mega.
Mega ile.
Baby mega ndugu yangu.
Ah, ile kali sana ile gali. Ah, la, la, la. Ile
Kila natia miezi kutoa madonda kichwa kizima, unajua kichwa kizima.
inataka mtu ambaye ana nywele ngumu hatari.
Mimi nywele zangu sio ngumu.
Sasa ile haifa, yani watu wenye nywele nyingi ngumu ndo mega.
Nishaziua mwenzangu, nishaziua.
Watu wenye nywele laini je, wanatia
Tia dawa za kitoto Beautiful Beginning mara ya kwanza, kama mara ya kwanza anza kutia hizo Beautiful Just for Me. Kama nywele yako nyepesi, unaiona nyepesi, si ya Kiarabu.
nyepesi, sio ya Kiarabu.
Sasa kama nyepesi kama yangu mimi ndio zako blow out.
Mimi najuta kwa nini nimetia dawa mwenzangu.
Mtu atanambia hapo nitaenda saluni nitaambiwa tia Oliver, tia nini, tia nini. Unishauri kwa sababu nishatia sana, zishanikata, yani nywele inakuwa mbili, yani robo vu kile kikia hapa hakifiki. Hii ndio imenikubali.
Sasa mimi nilikuwa napenda kutumia Revlon.
Ah, kali.
Madonda.
Kali inaunguza.
Donda lakini inaingia vizuri.
Inaingia uzuri lakini kali.
Na mimi ndio yangu ya mwanzo.
Sasa unataka kutia dawa kama hiyo, unajua unafanyaje? Chukua poda fofofo ile ya mtoto ile. Jirambaze kichwa kizima kama mgonjwa wa kichaa, kama mwandazimu kwene utosi, we kama vumbi, kama uchafu vile, ili ukitia ile dawa haiendi moja kwa moja kwenye scalp ngozi. At least kuna ile poda. Mimi ndo ninavyofanya. So, mbona raha kazini? Why would I vlog? Kwa nini niwe na vlog masaa 24 na watu wakuja na story, wakuja domo, wakuja nini, wakufanya nini, wakufanya nini? So let anyway, nipo kazini. Let me finish my work and then be back baadaye tena.
Hapa zipo. Hizi ni program ambazo zinaenda kwa nini? Kwa Spice FM. Kama tukaweka redio mbili, that means huku tuweke variety tofauti tofauti, kwamba kuna program hizi hapa ni za Spice FM na kuna program hizi hapa ni za ZBC Radio. Ili mradi kurahisisha.
Alaikum salam, unaitwa nani babu?
Sana pia kwa simu yako, na kama unapenda kukuza neno la Kiswahili basi
To my home. Hey, by the way, nilitoka kazini. Who's calling now? Nimerudi home from work and I was just nimelala for a couple of hours, for like 2.5 hours. Kwa kweli, when I tell you guys my life isn't much, I don't, yani some people might see like it's a lot, but I feel like it's ordinary. Ni normal life, like home, school, work, cook and all that stuff. But there's some people wananiambia they missed me. But I'm back here vlogging. I'm starting with a vlog. It's been a tough year for me. Last year has been a very, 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 very tough year. Not just challenging, but it wasn't a challenge to me because I couldn't beat any of the odds. Things were just not going my way. And this year just started out evil, effed up. Anyway, I'm just home here watching my movies. I am on Netflix. I want to watch a few things, work, maybe do a lot of few skits for Viskit. Yeah, do some skits for Viskit, maybe something like that. I don't know. I'm about to mind my business, as in mind my business, and have some fufu, as in fufu for real. I'm addicted to this stuff. It is my number one, my number 2 or 3 favorite food. Baada ya muhogo, then baada ya muhogo ni nini? Ugali, then is a fufu. Like when I tell you this, guys, umeona how this fufu is. It's just that it's a bit soft. I like it that way because when it cools down, it becomes a bit harder. Not hard, like it holds. So we're going to have some fufu, and this is huni, what they call this red beef sauce. Like West Africans na majina ya michuzi yao. So this is just beef nyama cooked with onions and tomatoes and some spices and a lot of pepper. Yani this has to have pepper. Without pepper. And some pineapple juice with it's good for the pussy. I had plans of going out, run some errands, do some things, meet some people, but I'm just not feeling it that much. I'm kind of like, sijui I'm under the weather right now, but nasikia kama kaubaridi ubaridi, and it's not even hot. It's summertime and it's extra hot on the island. Sijui da. I have shuka langu lile pale. Yani mimi najikunyata sasa hivi na mashuka, unanikuta tu nimekaa ukumbini doing my thing and nashuka. Mpaka my peeps asking me, wewe, are you sick? I'm not sick. I'm just. So let me find something on Netflix first. YouTube. And I want you guys to suggest mimi nifanye videos gani. There's so many people who are DMing me, WhatsApping me. Mliokuwa mna namba zangu bado, nawashukuru, nawapenda sana. Mnaonifuata DM zangu za Instagram, thank you. Mnaosema kwamba you miss hata vlogs. I'm just so tired these days and just so busy. So tired and just so busy most of the times. Yani hata huo muda wa ku like I want to do all this stuff, I want to record, I want to edit on. Lakini by the end of the day, unajua nafanya kazi kwenye station ya TV kubwa kabisa, yani one of the first in Africa and the first color TV in East Africa.
Sitaki kuitaja jina, mshaijua, mtaisema whatever, but ndo hiyo hiyo ya kwetu, and I am working there as a director, producer, editor. So I have tons and tons of work to do when I'm at work, editing and all that. Alafu nirudi tena nyumbani nikae kwenye computer and edit. As in, I need a social life, I need a life, I need something else. So what I'm planning to do is nitafute team where I'll be recording my videos, and nitafute team, niunde team watu wawili watatu, mmoja awe editor wangu, mwingine awe hivyo. I need a helping hand to keep up with this game, kutokana na mimi mwenyewe nimejitika sana kwenye maswala ya media, so I really don't even have time to cover my own things. I'm out there just covering other stuff, news, welfare, social events, blah blah blah, etc. So that is why hamunioni, I guess let me say that is why hamunioni a lot of my content, kwa sababu nadhani mtakuwa mnanielewa kila nikijaribu kuwafahamisha, kuambia kwamba inakuwa tiresome, like it's inachosha, mpaka inaboa. Like I have two cameras, I have phones, I have an iPad. Yani unakuwa unakaa unaviangalia tu and you just tired to even think of nini cha kufanya. So anyway, creativity yangu na mimi mwenyewe pia sasa hivi na grow. I'm having a lot of growth. Najifundisha mambo mengi sana, nasoma mambo mengi sana, and while I'm at work, I'm also at school. Narudia hili. So juggling with this life thing, no, mimi sitaki kushindana nayo. Nataka maisha yashindane na mimi. Sitaki kushindana na kitu. I'll do what I can, when I can, and how I can do it. But as I promised, I'll be back on YouTube at least 1 to 3 videos a week. Naanza na leo. This will be my vlog. And yeah, let me just have my fufu and I'll say peace out to you guys and bye and bye. Bye. See you in the next one.